Karibu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi chetu, na katika kipindi cha leo tunataka tujifunze kuhusiana na swala moja ambalo linawasumbua wanaume wengi, swala la uume kulegea au kutosimama vizuri. Kinasababishwa na vitu mbalimbali, lakini leo nataka nikufungue mawazo kuhusiana na jambo moja ambalo litakusaidia sana. Ili uweze kunielewa vizuri, lazima uweze kuelewa kitu kinaitwa nitric oxide. Nitric oxide hii ni kemikali ambayo inazalishwa au inatengenezwa na chembechembe hai za mirija ya kupitisha damu, ile mishipa ya damu. Kwa hiyo hiyo kemikali inapokuwa inatengenezwa na mishipa hiyo, lengo lake, kazi yake kubwa sana ni kuweza kuhakikisha kwamba mishipa ya damu inatanuka vizuri. Na kumbuka kwamba ili uume uweze kusimama vizuri, lazima kuwe na damu nyingi ambayo inafika kule kwenye ile mishipa. Kwa hiyo tunategemea kwamba ile damu ikifika kule, ile mishipa ndio inatanuka, inapata uwezo wa kusimama kwa muda mrefu na inakuwa imara zaidi. Kwa hivyo maana yake ni kwamba kama damu haitafika kule vizuri au mirija ya damu ikitanuka kwa kiwango kidogo, inasababisha kwamba hiyo damu inakuwa haifiki kwa kiwango kikubwa, na hivyo maana yake maumbile yanakuwa legelege tu. Na hivyo nitric oxide ina mchango mkubwa sana katika swala hilo. Ni kitu gani ambacho kinaweza kikasababisha mishipa ya damu isizalishe nitric oxide kwa wingi sana? Kitu kimojawapo ni msongo wa mawazo, kwa sababu msongo wa mawazo unaweza ukainterfere na production ya hiyo nitric oxide. Kuganda kwa mafuta katika mishipa ya damu kwa maana ya cholesterol, vitu kama hivyo inaweza kusababisha mishipa ya damu pia isizalishe hiyo nitric oxide ya kutosha. Lakini matumizi ya pombe pamoja na sigara nayo pia yapo katika mstari wa mbele kusababisha mishipa ya damu kutotanuka vizuri. Kwa hiyo sasa nini kitu gani ambacho tunaweza kufanya? Kitu ambacho unaweza kufanya ni kuhakikisha kwamba unaacha kwanza tabia hatarishi kama hivyo nilivyosema, matumizi ya pombe, acha kabisa. Usiseme kwamba unakunywa kidogo, achana na matumizi ya pombe. Hii niliyotaja hapa ni tatizo mojawapo, lakini kuna madhara mengine mengi kama kuharibu ini na kuharibu ubongo kwa sababu ya matumizi ya pombe. Lakini pia achana matumizi ya sigara na matumizi ya tumbaku zote kwa aina zake. Yeah. Hii inaweza ikakusaidia wewe kuinusuru mishipa yako ya damu, lakini pia itakunusuru wewe kutokana na magonjwa mengine kama ya saratani ya mapafu na magonjwa mengine ambayo yanatokana na nikotini ya kwenye tumbaku. Na vitu vingine, jitahidi kuepuka msongo wa mawazo. Jitahidi kutafuta solution ya matatizo ambayo unapitia. Solution zipo, jaribu kushirikisha watu, jaribu kufanya njia zote ambazo zinawezekana ili kupata solution ya tatizo lako. Sasa ili uweze kurudisha sasa hiyo nitric oxide iweze kuzalishwa kwa haraka, unaweza ukatumia vyakula ambavyo vinaweza vikazalisha nitric oxide kwa wingi zaidi. Vyakula ambavyo vinaweza vikazalisha nitric oxide kwa wingi zaidi ni matunda pamoja na mboga mboga. Matunda pamoja na mboga mboga. Na mboga mboga hizi hasa zikiwa katika hali ya ubichi. Kuna mboga mboga ambazo unaweza kula zikiwa katika hali ya ubichi, ndio ambazo nazizungumzia. Kwa hivyo ukitumia vitu kama hivyo, matunda pamoja na mboga mboga, vina uwezo wa kuzalisha nitric oxide kwa wingi zaidi na kupunguza mafuta na kukupatia afya bora kwa ujumla, na hivyo unaweza ukawa na maumbile ambayo yanasimama vizuri sana. Kwa hivyo upuuziaji wa matumizi ya vyakula hivi, matunda na mboga mboga, vinaweza vikakusababisha wewe ukawa na hilo tatizo, na unaweza ukatumia dawa nyingi na bila mafanikio yoyote kama hutozingatia hiki ambacho tunakisema. Na mimi nimejifunza kitu. Unaweza ukauliza kwenye sehemu ya comment, lakini unaweza pia ukashare kwa ndugu zetu wengine ambao hawafahamu waweze pia kujifunza. Hakikisha kwamba umesubscribe, tuendelee kuwa pamoja katika chaneli yetu hii. Nakukaribisha sana na tutaonana wakati mwingine. Asante.